نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. قال الله تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله أن نكون من أصحاب النار. فأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. أما بعد، watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kwamba tumefika siku tukufu kama hii, siku ya Eid Al-Aldh'haa. Hii ni siku tukufu miongoni mwa masiku 10 ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapia akisema, walfajiri walayali na ashiri, na hapa kwa zama za asubuhi za alfajiri, na pia na yaapia masiku 10. Masiku 10 ni kuanzia mwezi mosi mfunguo 3 Dhulhijja mpaka siku hii ya leo. Haya ni masiku matukufu mno, masiku ambayo yatakiwa Muislamu ajishughulishe kwa ibada mbalimbali, kutokana na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba ma min ayamin al-amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam, kwamba hakuna masiku ambayo mtu akifanya matendo mazuri yatakuwa yanapendeza zaidi mbele ya Allah kuliko matendo anayoyafanya katika masiku haya. Maswahaba aliyokuwa nao wakamuuliza akamwambia, wala aljihadi fi sabilillahi? Qala wala aljihadi fi sabilillahi. Wakasema kuuliza, hata mtu aliyekwenda kupigana jihadi kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah? Mtume akawaambia hata yule aliyekwenda jihadi kuitetea dini ya Allah hawezi kumfikia mtu mwenye kufanya matendo mazuri katika masiku haya, illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi walam yarji'u bihima shay'un, ila mtu ambaye ametoka yeye mwenyewe hakuwakilisha mtu mwingine kwamba bwana, nakupa pesa na silaha na nalisha watoto wako uende ukatetee dini ya Allah. Alikwenda yeye mwenyewe na mali yake akajigharamikia yeye mwenyewe kwenda kupambana na maadui wenye kupinga Uislamu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha mtu huyo hakurudi na chochote, yani yeye mwenyewe aliangamia na mali yake ikaangamia. Ndiye ambaye anaweza kumshinda mtu mwenye kufanya matendo mazuri katika zama kama hizi. Ndugu zanguni, hii ni fadhila kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha. Lazima tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya matendo mazuri. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu kwamba wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt alla tushrik bi shay'an wa tahhir baiti lit-ta'ifina wal-qa'imina war-ruk'i sujud. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayt, kumbuka tulipomchagulia Ibrahim sehemu ya kujenga nyumba ambayo ni msikiti wa Maka. Ni kwamba sehemu ile Allah Subhanahu wa Ta'ala aliichagua na akamwamrisha Ibrahim ajenge msikiti katika sehemu ile. Riwaya ziko za aina mbalimbali zenye kuonyesha kwamba sehemu ile, kiwanja kile, Alikichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu zama za Nabii Adam. Lakini baadhi ya maulama wanastadili, yani wanatumia ndio dalili ya kwamba msikiti wa Maka ulijengwa na Nabii Ibrahim na ulianza wakati wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo kiwanja kilikuwa kimechaguliwa tangu zama za nyuma, lakini hakikujengwa. Ilikuwa ni sehemu tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitenga. Wakati wa Nabii Ibrahim ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akamuamrisha Ibrahim kujenga. Wa idh yarfa Ibrahim alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Kumbuka alivyonyanyua Ibrahim kuta za msikiti wa Maka pamoja na mtoto wake Ismail, huku akimuomba Allah akimwambia rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. E Allah, tukubalie amali yetu hii, kwa hakika wewe ndiye mwenye kusikia na ndiye mjuzi. Kuonyesha kwamba Nabii Ibrahim ndiyo kanyanyua kuta na kujenga msikiti ule ambao ni msikiti wa Maka. Mmoja katika maswahaba alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ni nani, ni ipi nyumba ya kwanza? Ma awwal baiti udhi'a linnas au udhi'a fil ardi, ni ipi nyumba ya kwanza ambayo ilijengwa katika ardhi, nyumba ya Allah, msikiti wa Allah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Baitullahi alharam, ni nyumba ya Allah mtukufu iliyokuwa Maka. Akauliza, na baada ya hiyo? Akasema Baitu al-Muqaddas, Baitullahi al-Muqaddas au Masjid al-Aqsa, ni msikiti ulioko huko Falastini, ndio wa kwanza kuwekwa katika, wa pili kuwekwa katika ardhi. Akamuuliza, je, kuna kitambo gani? Ma farka bainahuma, kuna kitambo gani kati ya kujengwa msikiti wa Maka na kujengwa msikiti wa Falastini, Masjid al-Aqsa? Akasema miaka 40. Miaka 40 kati ya msikiti wa Maka na msikiti wa Aqsa ni miaka 40 kujengwa kwao. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Ibrahim kwamba alla tushrik bi shay'an, kwamba jenga msikiti naotaka mimi katika hii ardhi, na katika msikiti huo nisishirikishwe mimi na chochote, ifanywe ibada yangu peke yangu. Ndugu zanguni, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan, kwa hakika misikiti yote ni ya Allah, pasiabudiwe yoyote ndani ya msikiti isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala asiabudiwe pamoja naye yoyote. Ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika msikiti wa Maka na misikiti yote, wa anna almasajida lillahi, misikiti yote inayojengwa kwamba huu ni msikiti wa Allah, haitakii kufanya ibada ya shirki ndani yake, kwa maana ya kwamba hatakii kuabudiwa yoyote ndani ya msikiti huo isipokuwa Allah. Maana yake hata sheria zenye kuendesha msikiti huo ziwe zimepangwa na Allah, zisiwe zinapangwa na watu. Misikiti yote, labda mtu akijenga akisema huu ni msikiti wangu mwenyewe, nitaendesha mambo yangu mwenyewe, lakini akisema hadha masjidu lillah, huu ni msikiti kwa ajili ya Allah, basi hana chake tena, atakiwa zitawale sheria za Allah pale katika msikiti huo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, mwenye kunijengea mimi msikiti hapa ardhini, basi nami ninamjengea nyumba peponi. Ikiwa umejenga msikiti hapa, yatakiwa ukubali uendeshwe na sheria za Allah, ndio unakuwa wa Allah, hapo ndio utapata nyumba peponi. Lakini pale itakapokuwa umejenga msikiti wataka uendeshe unavyotaka wewe, sio kama Allah anavyotaka, sio kama Mtume alivyoagiza, huo sio msikiti wa Allah, huo ni msikiti wako mwenyewe, wala hauhusiani na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anamwamrisha Ibrahim akimwambia watahiri baitia, Litaifina walqaimina warukai sujud, na uisafishe uitahirishe nyumba yangu, huo msikiti wa Maka, kwa ajili ya wenye kufanya tawafu hapo. Kuuzunguka ni katika ibada, kufanya tawafu mara saba katika msikiti wa Maka. Watu wenye kwenda umra na watu wenye kwenda kufanya haji, huwa kuna ibada inaitwa tawafu, wanauzunguka msikiti mara saba, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walqaimina, na wenye kusimama kufanya ibada humo, warukai sujud, na wale wenye kusujudu na kurukuu. Misikiti yote ya Allah yatakiwa iwe safi, kusiwe na mambo mambo ndani ambayo yamewekwa yanawababaisha watu. Miongoni mwa mambo aliyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala hapa kwamba msikiti utahirishwe ni kutokana na masanamu yaliyokuwa ndani ya msikiti ule. Katika msikiti wa Maka kulikuwa na masanamu, Makureishi wamewaweka masanamu 360 kulingana na siku za mwaka, kwamba kila siku ina ibada yake, kila siku ina sanamu yake linaabudiwa, kila sanamu laelekewa kutokana na haja iliyowapata watu katika mji ule. Kuna sanamu kwa ajili ya njaa, kuna sanamu kwa ajili ya maradhi, kuna sanamu kwa ajili ya biashara, kuna sanamu kwa ajili ya kilimo, kuna sanamu kwa ajili ya ukame, ili mradi masanamu yamejaa pale. Halafu katika vitongoji vya Maka, miji mikubwa, kuna masanamu kama Lata na Uza na Manata, walikuwa wamewekwa katika sehemu mbalimbali. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha Ibrahimu kwamba aitaharishe nyumba yake kutokana na masanamu, kusiwe na sanamu. Baada ya Nabii Ibrahim ndio watu wakaja wakaanza kuleta uchafu katika msikiti ule, yakadumu humo Makureishi wakifanya ibada ndani ya msikiti huo kwa kuelekea masanamu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala kamtuma mtume ambaye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min anfusihim, tena atokanaye na kizazi chao, wanajua nasaba yake na baba yake na mama yake na babu zake, wanawajua. Laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amekujieni mtume kutokana na nafsi zenu. Wakaambiwa hivyo na Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya dawa kwa muda wa miaka 13 katika mji wa Maka, akiwaelimisha watu kumwabudu Mungu mmoja, Allahu Samad, Allah ambaye hahitaji kwa lolote. Wamwabudu Allah peke yake na wasiabudu masanamu wala viumbe wengine. Allah subhanahu wa ta'ala akajaalia mtume wake yule akabaki katika mji wa Maka akiwafundisha watu tauhidi, namna ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islamu, itakapokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na ufasaha aliyokuwa nao na kujua lugha ya Kiarabu, na huwa a'lamu nnasu bilqur'an, ndiye mjuzi wa watu katika Qur'ani, wa a'lamu nnasi bimaqsadillahi, na ndiye mjuzi wa watu katika makusudio ya Allah anayoyataka kwa wanadamu. Amechukua miaka 13 kuwafundisha watu jambo la tauhid. Anawafundisha watu ambao wanafahamu lugha ya Kiarabu kwa undani, wanajua Kiarabu kwa undani, analolizungumza wanamfahamu. Amechukua miaka 13 kuwafundisha tauhidi, kumpwekesha Allah. Fama baluna nahnu, sisi itakuwaje kwetu sisi? Twachukulia vipi habari ya tauhidi sisi? Ni kutokana na kutofahamu habari hii ndio yanatokea yanayotokea katika zama zetu leo hii. Kuna mmoja, na nisingelisema hili, lakini nalisema makusudi kwa sababu yeye ndiyo kaanza uchokozi. Mmoja katika maustadhi wa hapa katika vitongoji vya mji wa Lushoto, katika kitongoji cha Dochi, kasimama kabisa katika hutuba na mawaidha, kawaambia watu kwamba jamani, tuwaoneeni huruma ndugu zetu waliopotea, tuwaoneeni huruma ndugu zetu waliopotea ambao wamefunga siku ya leo, yani siku ya jana. Hawa watu wamepotea tena, mpaka akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yani ni msiba kwamba eti kuna watu wamefunga kwa ajili ya kilima, wamefungia kilima huko Maka. Hawa watu ni msiba jamani, watu wakasome. Yeye anahimiza watu wakasome jamani, huu ni msiba mkubwa, watu wamepotea, wanafungia kilima. Yeye kazungumza kwa Kwa kutumia hoja hizo za kihuni. Na sisi twamjibu kihuni, twamwambia yuko katika kichaka kikubwa mno, ajitokeze barabarani aangalie watu wanaishi namna gani. Yeye anatusikitikia sisi kwamba tukasome kwa sababu tumepotea, tumefunga jana. Yeye amefunga leo na anaswali Idi kesho. Maneno kama haya siku hizi hatutaki kuyazungumza hapa kwa ajili ya kuchunga umoja wa Waislamu, lakini kwa vile yeye ndiyo kaanza, twamwambia kwamba yeye anafunga leo kwa kumfuata mtume gani? Ana haji inafanyika hapo Dochi au humu Tanzania. Hija Arafa ilikuwa jana, dunia nzima imekubaliana. Ittafaqa ulamau fi dunya kulliha, maulama Waislamu wamekubaliana dunia nzima kwamba inapofika mfunguo tatu tarehe iwe ni ya Maka ndiyo inaofuatwa, kwa sababu tukio la hija lafanyikia katika mji wa Maka. Huwezi kudanganya Waislamu na wanadamu siku zote kwamba sisi Arafa ni leo. Utawadanganya watu mpaka lini? Siku hizi ma TV yapo, wanaona Arafa watu wamesimama jana, na baada ya Arafa ndio Idi. Hakuna Idi nyingine baada ya leo. Waislamu, acheni kudanganywa Waislamu. Idi ni leo, hakuna baada ya Arafa isipokuwa Idi. Ndio suna ya Mtume siku zote inavyokuwa. Je, hii katika nchi yenu hii nyinyi hakuna mahujaji waliokwenda kuhiji kule? Wasilianeni nao muwaulize Arafa ilikuwa jini, Arafa ilikuwa lini? Arafa ilikuwa jana. Je, baada ya Arafa watu watakiwa kuswali au kufunga? Yatakiwa watu kuswali, ambayo ndio leo. Mtafungwa fungwa mpaka lini? Ndugu Waislamu, mtadanganywa mpaka lini? Nabii Ibrahim alayhi salam anaamrishwa na Allah, anaambiwa waadhin fi nnasi bilhaji, walinganie watu kuja kuhiji, walinganie watu kuja kufanya ibada ya hija. Sehemu gani? Katika msikiti wa Maka. Allah subhanahu wa ta'ala anampa Nabii Ibrahim amri, nadi fi nnas, walinganie watu, daiyan lahum, hali ya kuwaita wao, ila alhaji, kuja kufanya haji, ila hadha albaiti alladhi amarnaka bibinaihi, waje kufanya hija katika hii nyumba ambayo nimekuamrisha au tumekuamrisha wewe uijenge. Waamrishe watu, walinganie watu waje kufanya ibada ya hija katika hii nyumba ambayo tumekuamrisha uijenge. Fadhukira annahu, pakatajwa kwamba hakika yeye Ibrahim qal, akasema ya Rabbi, e Mola, wa kaifa uballighu nnasa, vipi mimi nitawafikishia watu? Anaamrishwa akiwa Maka kwamba walinganie watu waite kuja kufanya ibada katika nyumba hii, waje kwenye haji. Anamuuliza Allah, anauliza akisema, e Allah, mimi nitawalingania vipi watu wa sauti la yanfudhuhum, sauti yangu hapa Maka mimi itafikaje dunia nzima? Na hii haji unaotaka ni ya dunia nzima, msikiti wako umejenga kwa ajili ya dunia nzima, vipi nitawaita watu hapa nilipo mimi watasikiaje? Ndugu zanguni, Nabii Ibrahim anaamrishwa na Allah awalinganie watu kwenda kufanya ibada katika msikiti ule. Faqila, inasemekana kwamba nada, akaambiwa, yani aliambiwa, faqila lahu, akaambiwa nadi, wewe Ibrahim, wewe walinganie tu watu, wa alaina albalagh, sisi ndio tutafikisha. Anaambiwa Ibrahimu, walinganie watu, sauti hiyo ni mimi Mola wako ndio najua nitaifikisha vipi kwa watu. Sikiliza habari jinsi ilivyokuwa. Faqama ala maqamihi, Ibrahimu akasimama katika sehemu yake. Tunajua kuna sehemu inaitwa maqama Ibrahim, sehemu anayosimama Ibrahim, ambapo mpaka leo ukifika kuna nyayo za Ibrahim alizokuwa akisimamia pale kwa ajili ya kusimamia ujenzi wa msikiti na kwa ajili ya kumwabudu Mola wake. Maqama Ibrahim, wa man dakhalahu kana amina.
Na mwenye kuingia sehemu hiyo anakuwa yuko kwenye amani mno katika msikiti wa Maka na sehemu zilizozunguka. Ile inaitwa Haram Maka. Haram Maka, ndugu zangu, sio ule msikiti peke yake, la, kuna mipaka ya haram ambayo imezungushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, kwamba kuanzia hapa katika msikiti kwenda mashariki ni mpaka sehemu fulani ndio haram, na nitaeleza haram maana yake nini. Kuanzia hapa kwenda mpaka sehemu fulani upande wa mashariki ndiyo mipaka ya haramu inapoishia. Kuanzia hapa kwenda mpaka kaskazini na kusini ndio mipaka ya haramu inapoishia. Ni kwamba sehemu hizo ni haramu. Uharamu wake unakujaje? Ni haramu kuingia asiyekuwa Muislamu hapo, kuanzia wakati wa Mtume mpaka leo. Ni haramu Makureishi kuingia hapo. Kuna aya katika Qur'ani, Mtume aliamrishwa mwaka huo kwamba wasiingie Makureishi kuanzia mwaka huu kuukaribia msikiti wa haramu, msikiti wa Maka. Weka mipaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka mipaka, haingii asiyekuwa Muislamu pale. Halafu jambo lingine, hairuhusiwi ndani ya mipaka ile kukata mti, kuua hata mdudu, hata nyoka. Serikali ndio inachukua mamlaka ya kusimamia wanyama wenye madhara kuwatoa, lakini huruhusiwi hata kung'oa jani wala kuua mdudu wala kumuua mnyama wala kumuua binadamu wala kupigana sehemu kama ile, hairuhusiwi. Ikawekwa mipaka ya namna ile. Ndugu zanguni, Nabii Ibrahim akasimama katika sehemu ile. Wakila, kuna kauli inasema alal hajari au alal hajari, kuna kauli inasema alisimama katika jiwe ili aweze kuzungumza, kutangaza. Wakila, kuna kauli inasema ala Safa, katika kilima cha Swafa. Na bali kuna kauli nyingine kwamba alisimama katika Ibn Qais. Kuna akwali. Almuhim kwamba Nabii Ibrahimu akasimama, wakala, akasema ya ayuha nnasu, enyi watu, inna rabbakum qad takhadha baitan, kwa hakika Mola wenu kajenga nyumba, kajenga nyumba. Fahajuhu, matakiwa muje mufanye hija katika nyumba hiyo. Mola wenu keshajenga nyumba, anataka muje kufanya ibada katika nyumba hiyo. Fayuqal, panasemekana kwamba innal jibala au anna aljibala, kwamba milima yote katika zama zile, milima tawadhaat, ilinyenyekea, hatta balagha sauta arjaa al-ardhi, milima ikanyenyekea ikapokea sauti ile ikaifikisha katika kila pembe ya ardhi, katika kona, kila kona ya ardhi. Kila aliye katika ardhi wakati huo akasikia sauti ile. Milima ilinyenyekea ikapokea sauti ya Nabii Ibrahim, halafu ikaitupa dunia nzima. Wa asmaa man fil arhami wal aslab, wakasikia wote wanadamu, hata roho zilizokuwa katika migongo ya baba zao, wote wakasikia sauti hiyo. Wakasikia hata wale waliokuwa matumboni wakasikia sauti hiyo. Waajaba kullu shay'in, kikajibu kila kitu, miti, milima, wanyama, majabali na kila kitu vikajibu, kila ambacho kilisikia sauti ile, miongoni mwa hajari, mawe, wa madari na nyumba, wa shajari na miti, waman kutiba waman kataba Allahu annahu yahuju ila yaumi alqiyama, na kikaitika sauti ile kila kitu miongoni mwa mawe na nyumba za udongo na miti na kila ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia kwamba atakwenda kuhiji katika nyumba ile mpaka siku ya Kiyama, akaitika Hata kama alikuwa katika mgongo wa baba yake, alikuwa katika roho, katika tumbo la mama yake, ikaitika. Waliitika nini? Wote wakasema labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, yani labbaika, tumekuitika ewe Mola, tumekuitika, tumekuitika, huna mshirika wewe, tumekuitika. Sauti ambayo ukifika Maka ndio unaisikia leo katika ibada ya hija. Watu wakifanya tawafu wanasema hiyo inaitwa talbia, labbaika Allahumma labbaika, tumekuitika e Allah, tumekuitika. Labbaika la sharika laka labbaika, tumekuitika, huna mshirika wewe e Allah, tumekuitika. Ndiyo talbia hiyo ambayo mahujaji wakitoka huku wakienda, kuna mipaka maalum ambayo wakifika wanavaa kuna kitu inaitwa ihram. Ihram ni mavazi ya kufanyia ibada ya hija. Kwa hiyo kila nchi imewekewa mipaka na Mtume mwenyewe ndio kaweka. Watu wa kutoka Afrika wavae ihramu zao sehemu fulani, watu wa kutoka Ulaya wakifika sehemu fulani ndio wanavaa, watu wakitoka Uarabuni sehemu gani wanavaa sehemu fulani, wanavaa na kuanza kusema sauti hii mpaka waingie Maka. Wakiwa kwenye ndege wanaambiwa sasa mmefika sehemu, anzeni kufanya talbia. Kwa hiyo kikaitika kila kiumbe ambacho kiliandikiwa kwamba kitakwenda kuhiji, na kila kitu kiliitika. Hata wewe pengine kama umeandikiwa ibada hiyo utakwenda au umeitika na utakwenda kuhiji insha Allah. Hii ndiyo hali ilivyokuwa. Nabii Ibrahim alayhi salam aliwalingania watu kuja kuhiji. Hakusema Watanzania mna hija yenu na tarehe yenu, hakusema watu wa Ulaya mna hija yenu na tarehe yenu. Aliwalingania ulimwengu mzima. Leo wewe unasimama unaambia watu, nawasikitikia watu waliopotea kufunga leo. Yaani kufunga siku Mtume aliwaamrisha tufunge, wewe waona tumepotea sisi, na sisi tukuite wewe umekufa ni mayiti, watakiwa kwenda kuzikwa tu. Ungenyamaza tu kama hujui lolote, ungenyamaza ungekuwa salama kwako. Lakini wewe unadharau maulama. Maulama wote ulimwengu mzima wamekubaliana kwamba ikifika mfunguo tatu tarehe inayofuatwa ni ya Maka tu basi. Hata mashehe wote, mashehe wangapi tunawasikia wa Tanzania wanasema jamani, hatutaki kudanganywa. Shekhe Suleiman Kirerile rahimahullah, Allah amghufiri kule aliko, aliwaambia watu jamani, mambo mengine msishikiwe akili kwenye ukweli, sitaki kona kona. Leo ndio siku ya Idi, itakuwaje nyinyi mwambie Idi ni kesho? Na wallahi wabillahi, viongozi wa mche Allah, viongozi wa Tanzania, nasema kwa sauti Allah aisikie, mcheni Mola wenu, acheni kudanganya Uislamu. Mcheni Mola wenu, msidanganye serikali, acheni kudanganya Waislamu. Hivyo vyeo vinapita na mtasimamishwa mbele ya Allah. Mnawadanganya Waislamu kwamba Arafa ni leo kwa maslahi yenu, wakati Waislamu wameshuhudia kwamba Arafa ni jana kule Maka. Mnawadanganya Waislamu wafunge siku ya Idi, wakati leo ni siku ya Idi, yatakiwa watu kuchinja. Mnawatoa watu katika sehemu ambayo ni sehemu ya fadhila yenye thawabu kubwa, mnawadanganya, mnawaambia mchinje kesho. Allah atawauliza mbele yenu, mbele yake siku ya Kiyama, mtakapofufuliwa hamna kwa kukimbilia. Watu wameona kabisa jana ni Arafa. Nabii Ibrahim anawalingania watu, Allah anachukua hatua ya kufikisha sauti kote ulimwenguni. Kwa nini watu hawakusema kwamba sisi tuna siku yetu? Kwa nini Allah achukue hatua ya kufikisha sauti ulimwenguni? Ni bishara ya kuonyesha kwamba kutakuja kuwa na zama vyombo vya teknolojia, vyombo vya kisasa vitakuwa vinafikisha sauti kila pahali. Yalianza kwa Nabii Ibrahim. Leo hii angekuweko Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, akawalingania watu kwenye TV. Ma TV yako wazi, yanaonyesha watu wanaona kila pahali. Akawaambia Waislamu, leo ndio siku ya Arafa, watu wafunge. Wewe ungesema upuuzi huo kwamba watu wamepotea, watu wamepotea leo, wamepotea eti kwa vile wanafunga siku ya Arafa. Watu wanafungia vilima, eti wanafunga wanaabudu kilima, wanafunga kwa ajili ya kilima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Halafu anasema ni msiba, anasema ni msiba.
Na anafanya istirjai, kurudi kwa Allah. Jamani, watu wako vichakani, Allah watoe barabarani waone na wasikilize. Hii ni habari ya ajabu sana. Kwa hiyo Nabii Ibrahim akalingania na Allah akafikisha ulimwengu mzima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yaatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Utakapolingania wewe lingania, tangaza, mimi nitafikisha. Baada ya kufikisha kwako hiyo tarehe hiyo, yatuka rijalan, watakujia watu hali ya kutembea kwa miguu, watakujia watu hali ya kutembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin, na watakuja juu ya kila mnyama ambaye amekonda, amechoka kwa masafa marefu ya kutembea. Watakujia kwa miguu na watakujia kwa kupanda wanyama ambao watakuwa wamedhoofika kwa kuchoka kutokana na mwendo mrefu. Yatika min kulli fajjin amiq, watakujia kutoka katika njia za mbali mno huko, watakujia kutoka katika miji ya mbali, watakujia kuja kuhiji. Watakuja kuhiji siku gani? Watanzania watakuwa na hija yao hapo Maka, na Wakenya na Uganda na Rwanda na Burundi, kila mmoja ataangalia tarehe yake aende kuhiji pale. Ndiyo amri ya Allah. Hija ni siku moja, walhaju Arafa, na hija ni Arafa. Arafa ikishaisha hija imekwisha. Wewe unayesubiri kuswali kesho kwa ajili ya amri ya kiongozi wako, ujue unamtii kiongozi, unamwasi Allah. Hebu jaribu kufuatilia haya mambo uyaangalie. Ndugu zangu Waislamu, tusingeyazungumza kwa sababu tumependa kujenga hali ya utulivu kwa ndugu zetu. Tunaposwali tuswali, tutoe mawaidha mengine, lakini kwa vile yeye katangazia watu kabisa msikitini kwamba hawa watu wamepotea, lazima tufanye radi ya waziwazi kuwaambia watu yeye ndiye aliyepotea, yeye ndiye aliyepotea, kwa sababu Arafa ilikuwa ni jana dunia nzima. Hata mahujaji wa Tanzania wako kule Arafa, wangewapigia simu wakawaambia huku ndio Arafa, kama ambavyo mufti alifanya siku hizo alivyokuwa kule, alihojiwa akaulizwa, je, unawaambiaje wa Tanzania leo ndio siku ya Arafa, Waislamu wafunge Tanzania au vipi? Halafu mtangazaji anasema kwamba hatuwezi kukubali kuhojiwa na redio mbao sisi, kuficha ukweli. Ndugu zangu, ni ukweli utafichwa mpaka lini? Ukweli uko wazi. Leo ndio siku ya Idi na watu watakiwa kuondoka hapa kwenda kuchinja. Watukufu wa Islamu, Allah subhanahu wa ta'ala ana makusudio makubwa mno kutokana na siku kama hii ya leo. Ni sunna ambayo ni maarufu kama tunavyofahamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimjaribu nabii wake Ibrahim kwa mitihani mingi. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Kumbuka Mola wako alipomjaribu kumpa mitihani Nabii Ibrahim, mitihani mingi, na yote akafaulu akaishinda. Qal, akasema inni ja'iluka linnasi imaman, mimi nitakufanya wewe, nimekufanya kuwa ni kiongozi wa watu wanadamu wote. Qala wa min dhurriyati, qala je, na kizazi changu? Qala la yanalu ahadi dhalimin, ahadi yangu haitowapata watu madhalimu, hata kama ni kizazi chako, lakini mpaka wamche Mungu ndio watakuwa viongozi. Ndugu zanguni, Ibrahim akafanya dawa muda mrefu, watu wake wakamchukia mpaka ikafikia hatua alipovunja masanamu yao wanaoyaabudu, wakamkamata kumpeleka mahakamani. Mahakama ikahukumu kwamba huyu hukumu yake ni kuuawa tena kwa kuchomwa katikati ya moto. Wakamfunga, watu wote wakanadiwa, wakaambiwa kakokwa moto kwenye kiwanja, moto mkubwa. Baada ya watu kijiji kizima au mji mzima kuitishwa walete kuni, kuni zikajazwa uwanja mzima kama huu, moto ukawashwa, Nabii Ibrahimu akiwa amefungwa tena uchi, tena uchi, amefungwa kwa kamba.
Kwenye chombo cha kuweza kumrusha kuanzia mbali mpaka karibu, mpaka ndani katikati ya moto, kwa sababu hakuna mtu ambaye angeweza kumpeleka mpaka pale kutokana na ukali wa moto. Alifungwa akiwa mbali. Kuna chombo wanaita manjani, kama namna ya mizinga inavyorushwa. Wakamfunga katika chombo kile. Baada ya moto kukolea, wakamtupa akatua katikati ya moto. Akakaa pale, moto ukawaka siku 7. Baada ya siku 7 moto kutulia na majivu kubaki, wakamuona Ibrahim amesujudu katikati ya majivu. Wakashangaa, wakashangaa. Wakati wanamtupa katika moto, Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha baridi, baridi, upepo, sio upepo, baridi iende iuzime moto. Na akauamrisha moto, akauambia ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim, ewe moto, wewe kuwa salama, kuwa baridi. Tena sio baridi yenye kudhuru, kuna barafu zaidi ambayo mtu akikaa pale anadhurika. Kuwa baridi na salama kwa Ibrahim. Hakusikia kuchoma wala kufanya nini, mpaka moto ukaisha, watu wakamkuta amesujudu pale pale katikati ya majivu. Qal, baada ya hapo akasema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, sasa mimi naondoka hapa, mmeshawalingania nyinyi, naondoka mimi sasa nakwenda kwa ajili ya Mola wangu ataniongoza. Akasema rabbi habli minas salihin, e Allah, nakuomba nipe mtoto miongoni mwa watoto wema. Mpaka wakati huo Nabii Ibrahimu alikuwa hana mtoto, na inasemekana alikuwa na miaka 86, alikuwa hana mtoto, amekaa na mke wake Bi Sara miaka mingi bila kupata mtoto. Fabasharnahu bighulamin alim. Allah subhanahu wa ta'ala asema tukampa habari ya mtoto mjuzi, mtoto mjuzi mwenye ilmu. Ndugu zanguni, yatakiwa mtu hata kabla ya kuoa aombe dua apewe mtoto mzuri, na akishaoa aendelee na dua hiyo. Au pengine mtu kabla ya kuoa aombe apewe mke mzuri, halafu aombe apewe mtoto mzuri, na hajajua kwamba mke wake ana mimba. Nabii Ibrahim alimuomba Allah akiwa mke wake ameshapitisha miaka ya kuzaa na yeye mwenyewe ni mtu mzima, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mtoto. Rabbi habli minas salihin, e Allah, nakuomba nipe katika kizazi mtoto mwema. Fabasharnahu bighulamin halim, katika baadhi ya aya tukambashiria habari ya mtoto mpole, katika nyingine mtoto mwenye ilmu. Falamma balagha ma'ahu sa'aya, akazaliwa mtoto ambaye Nabii Ismail alayhi salam, akazaliwa Ismail baada ya kwamba mke wa Nabii Ibrahim Bi Sarah alikaa muda mrefu mno, halafu baadaye akamuomba Ibrahim kwamba amuoe mtumishi wake, mjakazi wake, mjakazi ambaye anaitwa Bi Hajir, aliyepewa huko Misri na mfalme wa Misri. Nabii Ibrahim baada ya kusema inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi naondoka na kwenda kwa Mola wangu ataniongoza, alikwenda mpaka katika nchi ya Misri. Kafika huko, mfalme wa Misri wakati huo alikuwa akiona mke mzuri tu anamuua mume wake, anachukua mke yule. Nabii Sara alikuwa mzuri sana inavyosemekana katika tarehe. Basi akamwambia mke wake kwamba akikuuliza wewe ni nani, mwambie mimi ni dada yake Ibrahim, mimi ni dada yake Ibrahim. Ukisema ni mke wake ataniua, atakuchukua. Sema ni dada yake Ibrahim. Kweli watu wakamwambia Ibrahim kaja na mke mzuri sana na mwanamke mzuri sana. Akatuma watu wamuulize wewe ni nani? Sema mimi dada yake Ibrahim. Yule bwana akamchukua mfalme wakati huo, kutaka kuingilia, Allah akamletea udhaifu wa hali ya juu asiweze kumuingilia mke wa Nabii Ibrahim. Baadaye akajua kwamba huyu ni mke wa Nabii Ibrahim wala si dada yake. Akamwambia Ibrahim, mbona umenidanganya wewe?
Baadaye akampa zawadi nyingi na akampa na mtumishi huyu wa kike, akamwambia hizi ndio zawadi zako. Nabii Ibrahimu akaondoka akarudi katika nchi yake. Kufika kule akaendelea kukaa na mke wake Bi Sarah bila kupata mtoto. Ndio akamshauri kwamba amuoe huyo, pengine kitapatikana kizazi. Ndio akamuoa Bi Hajir, na Bi Hajir akapata mimba, ndio akazaliwa Ismail. Baada ya kuzaliwa Ismail, Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma balagha ma'ahu sa'aya, pindi sasa alipofikia utu, yani kiwango cha kuweza kwenda naye na kurudi naye na kumtuma nenda kafanye hiki, ni kijana sasa ana uwezo wa kukimbia na kumsaidia baba yake katika kazi mbalimbali. Qala ya bunayya, Nabii Ibrahim akamwambia mwanaye, ewe mwanangu, inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, kuna ndoto inakariri kariri naiona mimi kwamba nakuchinja, naona nakuchinja. Wa ru'yatul anbiya'i alwahyu, yani ndoto za manabii ni wahi. Akamwambia ara fil manami anni adhbahuka, naona katika ndoto kwamba ninakuchinja. Fandhur madha tara, hebu angalia unaonaje, nini rai yako wewe katika jambo hili mwanangu? Qala ya bunayya, kamwambia ewe baba yangu, if'al ma tu'mar, timiza ufanye yale ulioamrishwa. Satajiduni insha Allahu minasabirin, mimi nitasubiri, nitakuwa mvumilivu, utanikuta mimi nimejizuia mvumilivu mpaka utimize amri ya Mola wako. Falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Nabii Ibrahim alayhi salam kapata habari za kumtia nguvu kutoka kwa mtoto wake, akamwambia baba, timiza unaoamrishwa, lakini ninakuomba mambo matatu kabla hujafanya jambo hili. Nakuomba mambo matatu. Jambo la kwanza, niweke mbali na mama, niweke mbali na mama. Unajua tena wanawake, ukiniweka karibu shetani atakuja kumchezea, kwambia unaona mtoto wako ule anachinjwa, ule mtoto wako wa pekee anachinjwa, yaani wewe hukumbuki uchungu wa uzazi. Na sasa hivi wanasema uchungu wa mzazi ajuae, uchungu wa mwana ajuae ni mzazi. Mzazi huyo anayekusudiwa zaidi ni mama. Uchungu wako, umebeba mimba miezi 9, umenyonyesha karibu miaka 2, akilia unalia, akiumwa unaumwa, akikesha unakesha, utakubali achinjwe? Nabii Ismail analijua hilo, akamwambia baba yake, uniweke mbali na mama. La kwanza hilo. La pili, na kuomba wakati ukitaka kunichinja, kisu ukinoe vizuri, kiwe kikali. Na hii katika sunna zinazoendelea. Ndugu zanguni, ukitaka kuchinja hata leo yule mnyama usimuonyeshe kisu, haifai kisheria. Ficha kisu mpaka saa ile unataka kumchinja, mchinje. Usionyeshe kisu kaanza kunoa visu pale mbele yake, inakuwa haifai, unamkosesha haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, kwa hakika Allah ameandika wema juu ya kila kitu. Fa idha qataltum fahsinu al-qitla, unapotaka kuua ua vizuri, ukitendea haki kile unachotaka kukiua. Sio mnyama wa kuchinja tu, hata ukitaka kuua panya, hata nyoka na mnyama mwingine, mdudu mwingine ambaye hana manufaa kwa watu, ukitaka kumuua usimsulubishe kwanza. Kuna kitu kinaitwa muswabara. Walikuwa wakitaka kuua, kama ni kuku, kama ni ngamia, kama ni nini, wanamweka kwanza watoto, wanampiga, wanamburuza, wanafanya hivi. Imekatazwa kisheria. Hata ukitaka kuua panya, muue mara moja. Wa idha dhabahtum faahsinu dhibha, na mkitaka kuchinja pia mufanye vizuri katika kuchinja kwenu. Falyuhidda ahadukum shafratahu, mmoja wenu anoe kisu chake. Waliuriha dhabhatahu, na akistareheshe kichinjwa chake kwa kunoa kisu kiwe kikali. Kwa hiyo akamuomba baba yake kwamba unoe kisu kiwe kikali ili unikate mara moja. Halafu la tatu, unifunike kitambaa machoni nisione kile kisu kikishuka, shetani asije akanichezea nikaruka.
Nikaogopa kufa. Nabii Ibrahim kayatimiza yote hayo. Allah anasema falamma aslama watallahu liljabin, pindi walipojisalimisha kwa Allah kwamba wako tayari kutimiza amri ile, na akiwa amemlaza kwa ubavu, wanadainahu ayya Ibrahim, tukamlingania, akasikia sauti inamwambia ya Ibrahim, kad saddaqta ru'ya, kwa hakika ndoto umeisadikisha, umeikamilisha. Allah ameshaona umetimiza amri yake. Wafadainahu bidhibhin adhim, tukamletea fidia, tukamkomboa huyo Ismail kwa kichinjwa kitukufu. Kichinjwa gani? Yule kondoo yule yule ambaye aliwekwa peponi katika zama za Nabii Adam, pale watoto wake wawili walipotoa sadaka, ni nani amuoe binti yule katika wale dada zao. Mmoja alikuwa na zizi la kondoo, na kondoo mzuri zaidi katika zizi lile ndiye alimtoa akaweka pale, na mwingine alikuwa ni mkulima na nafaka, akachagua nafaka ambazo ni mbovu mbovu akatoa iwe sadaka. Allah akakubali ile ya yule ambaye ametoa kizuri. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamtofikia wema mpaka mtoe katika vile mnavyovitaka mnavyovipenda. Ndio akashushwa kondoo. Malaika walipomwambia Allah, Ibrahimu anataka kumchinja mtoto wake sasa hivi, akamwambia chukueni yule kondoo wa babu yake ambaye aliwekwa kule, mumpelekee iwe ndio fidia yake. Ndio akaletwa kondoo. Jibril alayhi salam akasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, akapiga takbira. Zilikuwa mbili hapo, mmeongeza tu. Baadaye Nabii Ibrahimu akasema la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Kuangalia kondoo anashushwa. Nabii Ismaili akasema Allahu akbaru walillahi alhamdu. Akafunguliwa kitambaa akachinjwa kondoo. Suna hiyo ndugu zangu ndio imebaki mpaka leo, twatakiwa tuchinje. Faida za kuchinja, kwa kumalizia hotuba yangu, ambazo ni muhimu mno. Faida za kuchinja: man dhabaha yauma nahri, mwenye kuchinja siku ya Idi anachinja kwa ajili ya Allah, basi yughfaru lahu ma taqaddama min dhunubihi min awwali qatrati dami, yani anasamehewa madhambi yake yote kwa kutokana na tone la kwanza lile ambalo latoka katika ule mnyama. Yani anapoanza kumchinja ule mnyama, lile tone la kwanza likitoka la damu, mtu huyo husamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia, yote, sio la pili, la tatu, la kwanza tu husamehewa madhambi yake yote, la pili, la tatu, mpaka sijui la mia ngapi, ni vyeo tu anapandishwa mbele ya Allah, na anaandikiwa kila katika unywele wa mnyama yule, anaandikiwa jema moja, anaandikiwa thawabu na kutiwa dhambi, kila unywele mmoja katika mnyama yule. Ndugu zanguni, kuanzia leo mpaka baada ya siku tatu, siku tatu kuanzia kesho, kesho na kesho kutwa, yaani kuna siku inaitwa ayamu tashiriki, siku ya Idi haimo. Kuanzia kesho unahesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Hizi siku tatu hizi mtu akichinja bado anapata. Kama ulikuwa hujatia azma ya kuchinja, una mbuzi wako au kondoo wako au ng'ombe wako ulikuwa umemweka sijui kwa ajili ya nini, hili jambo ni zito mno. Vunja dhamira yako ile, tia azma ya kwenda kuchinja ule mnyama. Thawabu ambazo zinapatikana katika kuchinja ni kubwa mno kuliko thawabu ambazo unaweza kuzipata katika pahali pengine popote. Kuchinja kuna faida kubwa, kama ambavyo pia mtu akichinja kwa asiyekuwa Allah anapata madhambi makubwa, bali anatolewa katika Uislamu. Man dhabaha bighairi llahi faqad kafara au ukhrija min almilla. Mtu anayechinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah, akachinja kwa ajili ya mizimu, kwa ajili ya matambiko, sijui kwa ajili ya uganga gani, sijui kwa ajili ya amri, kwa ajili ya jini, sijui kwa ajili ya nini, akachinja kwa asiyekuwa Allah, hutolewa katika Uislamu. Anayemtoa ni Allah, sio sisi. Sasa hivyo hivyo ukichinja kwa ajili ya Allah unakuwa na thawabu nyingi mno. Ndugu zanguni, na kuhusieni tena kumcha Allah bila kusahau nafsi yangu kwamba tuamke tusome dini ya Allah na tufuate jinsi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha katika ibada mbalimbali, tutafaulu hapa duniani na akhera. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Birahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal.